Ndani.
Yeah.
Moto umetokea na sikuona ule moto wa awali. Nimekuja kuona ukiwa tayari umekwisha kuripuka zaidi.
Yeah.
Natokaje nikiwa niko ndani? Na kama mlango mmekuwa mkishauri kwamba milango hiyo inafunguka kwa nje, lakini
Milango mikuu au milango mikubwa. Yeah.
ifungukie kwa nje, lakini sasa mlango wangu mimi unafungukia kwa ndani. Nafanya nini ili niweze kujiokoa?
Inakuwa ni changamoto kubwa sana. Unajua, kuna mtu mmoja niwahi kumuuliza, nyumbani unakuta una milango mitatu. Kuna mlango wa wavu unazuia mbu. Kuna mlango ule wa grili wa chuma unazuia wezi.
Wezi.
Huu ambao unazuia nini? Sasa unazuia, unafanya kitu moja unasema ni nini? Ni usiri, eh? Yeah.
Privacy.
Lakini ukiangalia binadamu ndio ndio kiumbe hatari zaidi, ndio maana tunajikinga. Unakuta mtu anajenga nyumba yake anaweka fence ya umeme.
Yeah.
Sasa kama umefuata yale ambayo tumekuwa tumekushauri, kwa mfano labda moto umetokea, labda moshi umesambaa ndani, nini inatakiwa ufanye? Kwa mfano kama moshi umetapakaa ndani kwa kiasi kikubwa, sasa unakuta kwa mfano labda ndani janga limetokea, wewe ndo mtu umeshuhudia moshi, kuna vitu unatakiwa ufanye. Kwa mfano nyumba makazi, kuna upigaji wa kelele moja kwa moja, huwa inakuja automatic.
Moto, moto jamani, moto.
Moto. Mwingine kupiga moto, mwingine kuongea mpaka kilugha cha kwao. Huwa ni automatic tu inakuja. Lakini kuna vitu vingine vya kuzingatia, mfano unatakiwa watu wenye uhitaji maalum waweze kupata msaada wa haraka zaidi. Mfano unaishi na wazee, unaishi na watoto, unaishi na watu wenye ulemavu, uhafifu wa kusikia, mtu anaishi na ni mlemavu wa viungo, mwingine haoni.
Au mtoto.
Ukipiga moto huyo asiyeona atasikia, lakini kama una bubu ama kiziwi anaweza asisikie. Kwa hiyo vitu kama hivi ni vitu vya kuzingatia. Lakini kitu kingine wanasema zile main doors, na kwa maana main switch lazima izimwe, kwa sababu unazuia umeme usiweze kusambaza moto kwa uharaka zaidi. Kitu kingine cha kufanya wakati ukiwa na harakati za kutoa watu ndani kupeleka nje, inatakiwa upige namba ya dharura, namba 114, namba ya jeshi la zimamoto na uokoaji, masaa 24 siku 7 za wiki. Kitu kingine inatakiwa wakati wa utokaji ndani, kama moshi umezingira kwa kiasi kikubwa, inatakiwa utoke kwa kutambaa.
Ndio. Wewe afande.
Sasa ndo hapo Mwenyezi Mungu amekujalia miguu yote miwili, alafu moshi umetanda ndani na jirani yako anapiga kelele, utambae.
Unaniambia nitambae kweli?
Hii tunasema kwa maana gani? Kwa sababu unajua hewa ya oxygen ndio hewa nzito zaidi, na moshi unapokuwa umejizalisha sana ndani, unazalisha hewa za carbon monoxide ambayo ni hewa nyepesi zaidi kuliko oxygen.
Ndio.
Sasa kwa mfano moshi umesambaa kwa dakika 15 20, unakuta hewa ya oxygen inazidi kujikandamiza chini zaidi. Sidhani kama ushawahi kuona moshi unakimbilia chini. Moshi mwingi unaona inaenda juu, si ndio?
Nenda juu ya.
Kwa sababu ina hizi carbon monoxide ni hewa nyepesi zaidi. Kwa hiyo wanaposema mtu atoke kwa kutambaa, wataalamu tunasema, wataalamu wa zimamoto, chini ya mita 1 au chini ya sentimita 30 unakuta bado kuna content ya oxygen ambayo inaweza kukusaidia wewe ukatoka nje ya jengo
Yaani inanisaidia mimi kupata nafasi ya kuendelea kupumua.
kupumua na kupata hewa safi mpaka ukafika nje ya jengo.